Habari yako brother?
Barakoa moja.
Kwema.
Fresh kabisa.
Naona unadunda kwa raha zako.
Ni hatari. Gusa achia, twende kwao. Gusa achia, twende kwao.
Mpira umeonaje kiujumla?
Ni shida master. Ni shida.
Ni shida.
Yaani touch kanga ni yeye ase Arusha moja hiyo.
Kuna namna walikuwa wanamsema Ramovic, kwa namna watu walikuwa wanambeza.
Nani?
Sasa hivi umeionaje Yanga?
Movisi ase wanajuta. Waandishi wachambuzi wa soka kibongo sasa wanajuta. Hawajui chambua mpira master. Hawajui. Diamond alikuwa anaua timu. Alikuwa anaua timu master. Bye.
Mazembe leo amekwama wapi kupata matokeo?
Hawana jipya, tumekamata.
Ana jipya.
Hawana jipya master. Tumekamata kila idara.
Kila idara.
Kila idara mchali yangu.
Lakini mwanzoni ilionekana kama vile mlianza kupoteana hivi.
Kocha wala kwanza. Inatosha, inatosha, inatosha.
Umefurahia 100%.
Vibaya mno, 100%. Yaani nilijua natoboa kwa TP Mazembe kwa sababu nilikuwa nakitegemea kabisa kutoka moyoni.
Hichi ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea. Kwa sababu gani?
Yaani nilikuwa na 100%. Unajua unapokuwa nyumbani kwako, unapochinja kuku jogoo, alafu mboga ikawa inaisha, naomba nipe kipaja kingine ili niongezee, lakini ukiwa ugenini huwezi kumwambia mimi niongeze kipaja.
Yanga bwana sasa hivi inaanza kuwa katika ubora ambao watu walikuwa wanaotegemea katika kiwango cha kimataifa.
Vibaya mno. Yanga imerudi kwenye ubora wake. Sawa. Najua tulikuwa tunahujumiwa kwa vitu vidogo, lakini sasa hivi tuko under stand yani. Tatizo ambalo tulikuwa tunalijua ni nini? Sasa hivi tumerudi kwenye ubora. Yanga iko vizuri na Yanga haina shida. Na najua tutafika mbele. Tunaingia kwenye robo.
Chini ya Ramovic wakati anakuja, wana Yanga wenyewe mlikuwa mnamtolea sana mapovu, kumkashifu.
Hapana. Mimi kama mimi sikumtolea mapovu.
Ulikuwa unamwamini.
Nilikuwa namwamini vibaya mno. Wapinzani walikuwa sema sisi tumepotea, lakini sisi hatujapotea. Mimi nilikuwa najiamini kama Engineer Malila. Nikasema mimi namwamini huyu kocha aliyokuja. Gamondi alikuwa ni kocha mzuri, lakini alikuwa na mapungufu yake. Lakini huyu aliyokuja yuko sahihi na anatufikisha mbali.
Ibrahim Abdullah Bacca mechi ya pili anasababisha penalti dhidi ya Azam kimataifa dhidi ya TP Mazembe.
Yale ni makosa ya kibinadamu, yule ni mchezaji. Sawa, ni vitu ambavyo vinatokea. Huwezi kumlaumu. Sawa, inapotokea imetokea. Penalty amesababisha, lakini tumeshinda. Muhimu ni pointi tatu. Tumeshinda 3-1 na pointi tatu tumezipata. Tumepata pointi tatu na magoli matatu.
Pacome Zouzoua, Zidane.
Pacome Mimi naitwa Engineer Malila.
Unaita?
Engineer Malila.
Unadhani TP Mazembe walikuwa wapi kupata matokeo mbele yenu?
TP Mazembe walikwama kwa sababu kwanza wamekuja na hasira. Wale wamekuja na vibe ya kusema wanakuja kutufunga nyumbani kwetu.
Hasira. Na alisema ni mechi ni sherehe.
Ni mechi ni sherehe kwa halafu waliahidiwa milioni 1 kila goli moja. Pale ndipo walipopoteza wachezaji. Mchezaji usimwahidi. Sawa, wewe mwambie ukishinda nitakupa zawadi, lakini usimtajie shilingi ngapi. Sasa TP Mazembe waliharibu kwa lile kumwahidi mchezaji. Lile ndio kosa.
Unaiona wapi Yanga katika michuano ya kimataifa?
Katika michuano ya kitaifa nafikiri mimi nitashinda, nitaingia kwenye robo finali.
Matumaini yapo.
Matumaini hapo 99.9%.
Alama 4 sasa.
Tuna pointi 4. Tuna 4, yeye ana pointi 2. TP Mazembe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzee wangu shikamoo.
Salama.
Kwema. Naona unatoka meno yote nje.
Kwema kwema. Meno yote nje.
Umefurahishwa na nini leo?
Nimefurahishwa na ushindi wa leo.
Gusa achia.
Gusa achia, mambo mazuri 3-1, pointi 4.
Mambo. Mpira lakini umeonaje kiujumla?
Mpira mzuri, mpira mzuri, mpira mzuri. Yanga wamejitahidi.
Wakati unakuja ulitegemea kuona kiwango hichi kutoka kwa Yanga?
Mpira ni mchezo wa vitu vitatu, yani kuna kufungwa, droni na kushinda, lakini mimi matumaini yangu ni kushinda. Nilikuwa na matumaini kabisa kwamba leo Yanga anashinda.
Maana ulikuwa unaona vitu ambavyo Pacome Zouzoua alikuwa anafanya.
Naona.
Unasema alikuwa anawakusanya tu.
Si mnamjua vitu vyake, si mnamjua vitu vyake.
Kitu gani ambacho nakitegemea kwa Yanga katika michuano hii ya kimataifa?
Nategemea anaweza akafanya vizuri kwa sababu bado tunapambana, ingawa kwamba tumepoteza mechi mbili mbili, lakini bado tuna matumaini kwamba tunaweza kufanya vizuri.
Bado matumaini yapo ya kuendelea katika kundi hili.
Sawa.